Miaka 4 iliyopita ndio leo tunaingia fainali. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sherehe. Ni sherehe kubwa sana kuingia fainali. Hiyo mechi tunaiombea Yanga ashinde ili tuweze kukutana naye, kwa sababu asiposhinda tuweze kukutana naye. Kwa hiyo tunamwombea Yanga Afrika mechi ya kesho kwa nguvu zote aweze kupata ushindi.
Mchezo umetamatika kati ya Coastal Union Wanamangush dhidi ya Wanarunya Simba Sports Club, mchezo wa CRDB Federation Cup ambao umetangazwa leo Simba kwenda fainali ya kombe hilo. Simba ameshinda kwa bao 4-0 dhidi ya Coastal Union. Tupo na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kuzungumza dakika 90 zilikuwa za namna gani na nini ambacho anakiona mbele ya Simba hasa kwenye fainali ya CRDB Federation Cup. Mchungaji,
Mimi ninachoshukuru tumeenda fainali. Toka 2021 ndo tunaenda fainali leo. Ni siku nyingi sana, ni miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea. Tumekaa muda mrefu, Mungu ni mwaminifu, tumeweza kuingia fainali. Yeah.
ilikuwa ni rahisi ama ni ngumu kwa kiasi gani kwa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Coastal Union?
Na ilikuwa ni ngumu, ndio maana tulitumia nguvu kubwa sana kuelekeza nguvu mechi hizi. Kwa sababu sasa hivi kuna mawili. Ikiwezekana tuchukue zote au tuchukue ubingwa mmoja. Umeona bana?
Ikiwezekana mchukue zote.
Ikiwezekana tuchukue zote au tuchukue mmoja. Umeona? Sasa lazima upeleke nguvu kote ili uweze kupata nguvu ya pamoja. Ndio kitu ambacho kimefanyika leo. Yeah.
Lakini nini ambacho umekiona cha utofauti kati ya Simba na Coastal Union? Simba ambayo ina muda mrefu haijashinda mabao mengi, lakini katika nusu fainali ya CRDB imeondoka na mabao 4
Mimi ninachoshukuru siku hii ya leo ni kwamba leo kupata goli 4 si kazi nyepesi. Hasa mnachezea away. Unajua away kuna mambo yake. Kwa hiyo kupata goli 4 si kazi nyepesi, na maonyesho kwamba jinsi gani kwamba hasa Libasse leo alikuwa katika fomu. Unajua kuna siku wachezaji wanakuwa kwenye fomu, siku wanakuwa kwenye fomu. Leo kama ukimwangalia Kibusawala hakuwa kwenye fomu, hata Chama hakuwa kwenye fomu. Kihivyo Licha kufunga.
licha ya kufunga.
Mtu ambaye kwenye fomu leo alikuwa ni Libasse, alikuwa anatembea anavyotaka yeye. Kwa hiyo Libasse leo ndo kaleta mchango mkubwa sana kwenye mechi hii ya leo. Yeah.
Na ameondoka kama nyota wa mchezo.
Ya nyota mchezo na alistahili kuchukua.
Amestahili kabisa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu ndani ya miaka 21 toka 2021 mpaka leo, miaka 4 iliyopita ndio leo tunaingia fainali. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sherehe. Ni sherehe kubwa sana kuingia fainali.
Sherehe zinaanzia kwenye kuingia fainali.
Mpaka tunaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa sasa, hapa katikati patakuwa na mtikisiko. Aidha zote, aidha na tunaombea kesho Yanga Afrika mechi washinde.
Kwa nini mnaiombea Yanga Afrika ishinde?
Hiyo mechi tunaiombea Yanga ashinde ili tuweze kukutana naye, kwa sababu asiposhinda tuweze kukutana naye. Kwa hiyo tunamwombea Yanga Afrika mechi ya kesho kwa nguvu zote aweze kupata ushindi.
Sio Yanga Afrika akishinda dabi ya Kariakoo itakuwa ina ugumu zaidi kwa upande wa mnyama.
Sisi ni afadhali tufungwe na Yanga lakini tukutane naye. Sio umeelewa? Ni afadhali tufungwe na Yanga lakini tukutane naye. Atueleze zile sare alipataje zile mbili za mwaka huu.
Bado mnamtaka.
Kwa sababu kwa mwaka huu tunamdai Yanga sisi.
Bado Simba mnamdai Yanga.
Kwa sababu tumemfunga kombe la Jamhuri. Kwa hiyo mwaka huu Yanga tunamdai. Sio kwamba kwa mwaka huu Yanga tunamdai. Kwa hiyo tunataka tumdhihirishie kwamba tunamfunga na ubingwa tunachukua. Na bahati nzuri Zanzibar tumemfunga na kombe tukachukua. Yeah.
Unaona mazingira ya Young Africans kuwafuata fainali?
Mazingira sasa mimi wasiwasi wangu kesho Yanga anaweza kujivunja. Yanga ana akili sana. Ili kutopata aibu afadhali siingie finali. Wewe unanielewa lakini? Kwa Simba hii ya kina Libasse, kwa Yanga jinsi walivyokutana na Simba mara mbili.
Nakuelewa mchungaji.
Kwa sababu Simba ndio wanamdai Yanga. Mwaka huu Yanga tunawadai. Mwaka huu ndio Yanga wanadaiwa na Simba mwaka huu. Maana tumeshawafunga Zanzibar sare hizi. Sasa kwa mziki huu hata kama ni wewe unapeleka timu. Kwa hiyo Yanga atakachofanya kesho ni kujivunja afungwe na Azam ili tusikutane naye. Na sisi tunamwombea kesho Yanga. Kwa mara ya kwanza tunamwombea kesho Dube afunge na Okello aingie kambani. Ili tukutane naye. Okello baba, yani Okello nataka kesho apige hata hat-trick.
Mchungaji.
Sasa tutafanyaje? Tunachomuomba tunaomba Okello baba. Okello umetoka Uganda. Okello tufungie kesho. Kesho tunataka sisi ushindi. Yanga ashinde kesho.
Yanga ashinde.
Okello mimi namjua anapiga miguu yote. Hakikisha kesho Okello unashinda. Na mimi nitamwombea kwa Mungu leo. Okello kesho ashinde.
Licha ya kuwa Azam ni mfupa mgumu sana.
Nasema hivi, Azam hawezi kuzuia Yanga kesho. Hawezi. Faisali hayupo, sijui nani hayupo. Kesho Yanga anashinda kesho. Kwa mara ya kwanza tuko na Yanga kesho. Yeah.
Dua zako nyingi zinaelekea.
Kesho Yanga ashinde tukutane naye. Itakuwa ni sherehe kubwa. Yanga tunamuona huyu. Kwa sababu mwai wetu sasa hivi ni Yanga unajua.
Amebadilika.
Mambo yamebadilika. Mwai wa Simba sasa hivi ni Yanga Afrika. Mwaka huu katika mtu ambaye tunamdai Yanga. Kwanza tunamdai Sarizi na tumemfunga.
Mwaka huu Yanga tumemfunga. Kwa hiyo tunachomuomba mwai wetu kesho Yanga Afrika ashinde. Asiposhinda mimi Yanga ataniuzi. Dube mimi ni rafiki yangu. Dube mimi ni kipenzi chake. Dube kesho niwekee kambani hata mbili. Au Okello baba, wanamuita Okello baba. Kesho.
Unataka usikie fainali ni dabi ya Kariakoo.
Sisi tunachotaka Yanga tukutane nayo. Basi. Sasa kesho sikake kelele alafu akajifanya eti Yanga kesho anafungwa. Mimi kwa kweli kesho nitatoka nimenuna.
Lakini wana mechi mbili na Azam huyo huyo NBC pamoja.
Hayo mengine hujanielewa. Mimi nasema kesho. Kesho tunamuombea Yanga ashinde.
Sio kwamba watachagua moja.
Nasema tunamuombea kesho Yanga ashinde. Okello baba, Okello. Goli la tatu hilo Okello hiyo. Sasa ngoma inakuja sasa tunakutana na Yanga sasa. Yanga hii akutana na kina Libasse. Sasa Yanga amegeuka sasa hivi ndio mwai wetu. Tunamhitaji mwai wetu Yanga Afrika. Tukutane naye. Atuambie alipataje sare mbili, atuambie Zanzibar kwa nini aliruhusu kufunga goli ngapi? Goli moja. Safari hii Yanga lazima atueleze. Ndio tunachotaka sisi. Kwa hiyo mwaka huu tumezamiria kukutana na Yanga Afrika. Chonde chonde Yanga kesho asifungwe. Tunamuombea kesho Yanga ashinde. Mungu ibariki Yanga kesho ishinde. Kwa mara ya kwanza. Hiyo imeisha na kesho Yanga anashinda. Full stop. Yeah.
Mchungaji, lakini umepata taarifa kwamba kuna kifusi kimeingia pale Jangwani?
Ah, bwana mimi mambo vifusi tuachane nao. Sisi tuna furaha finali. Tuna miaka hii.
Wewe mkandarasi.
Sisi tuna miaka hii. Tuna miaka minne. Hatujawahi kuingia finali. Ngoja nielewa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, huu mwaka wa nne. Kwa hiyo sherehe tulionayo ni kubwa mno. Si unanielewa mpaka hapo?
Ni sherehe tu kuingia fainali.
Ni sherehe finali kwa sababu miaka minne hujai kwenda, ni furaha kubwa. Wao kama watatucheka watucheke, lakini sisi tumefurahi tumeingia finali. Yeah.
Hata kama mambo yakiwa tofauti kwenye hiyo fainali.
Bwana, haya mambo mengine ya Mungu. Sinachokwambia mimi, kesho Yanga ashinde tukutane naye. Basi ndio tunachotaka sasa.
Tatizo unamtaka Yanga.
Basi hataki mtu mwingine. Kesho kama Yanga atafungwa mimi nitanuna.
Hutojisikia vizuri kabisa.
Wala hata wewe utanuna, mimi naujiwa, nitahojiwa nini? Kesho Okello baba ndo tunamtaka kesho Okello. Aweke kambani Okello. Ndio tunachotaka kesho hicho. Yeah.
Lakini ushindani utakuwa ni mkubwa sana kati ya Young Africans dhidi ya Azam.
Ushindani utakuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku atafungwa. Azam atafungwa na Yanga. Yanga mchezo bwana wewe. Wewe Yanga unamjua Okello vizuri wewe.
Kumbe Okello unaona mfahamu vizuri.
Wewe mbongo. Tena magoli na magoli karibu 12. Okello kesho anaingia kambani Okello. Ukisikia Dube.
Lakini kule naona mchungaji, kule kuna Faisal.
Ukisikia Dube hiyo kitu kishaingia kambani huko. Ngoja nielewa, Faisal kesho hachezi kwa taarifa nilizonazo.
Kwa nini sasa?
Sijui Yanga kesho acheze Faisal. Kwa hiyo tunachoomba sisi kesho tuweze kupata ushindi mnono. Wa kumfunga nani? Nani Azam ashinde, nani Yanga kesho ashinde. Yeah.
Lakini mchungaji, kwa ushindi wa magoli 4, wengine wanaanza kutazama kama hii mechi Coast wamewaruhusu nyie muende tu finali.
Sio ameruhusu kuzidiwa hivi Yanga naye aliruhusiwa. Yanga naye aliruhusu ndani ya dakika 10 goli mbili.
Zikarudi zote na wewe uliruhusu.
10 minutes 2 goal. Yaani dakika 10 goli ngapi? Wewe Yanga alipenda. Kasi na spidi. Kwa hiyo bana ndio hivyo.
Hiyo ndio imetumika kwa Coast.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa mechi hiyo na Mungu aibariki sana. Aibariki sana ya. Mungu aibariki sana Yanga Afrika kesho iweze kushinda.
Shukrani mchungaji.
Kesho ashinde tuweze kukutana naye.
Shukrani sana.
Asante.